Ndani ya mwezi wa Ramadhani huu msikiti kwa wakati wa sasa umekwisha jaa. Ndani ya mwezi wa Ramadhani katika sala za dhuhuri, alasiri, magharibi na isha na subhi, wallahi unafurahi jinsi unavyowaona waumini walivyo kwa wingi ndani ya nyumba ya Allah jalla fi'ula. Lakini sasa hivi isal nafsak, iulize nafsi yako, aina dhahabu, Waislamu hawa waliokuwa wakijaza msikiti wamekwenda wapi? Waislamu hawa walikuwa wamejazana misikitini wakisoma Qur'an, aina tawajjahu, wapi wameelekea Waislamu hawa? Waislamu hawa tunao, tunaishi nao, tunakula nao, tunalala nao, lakini Mungu wao alikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Pindi ilipomalizika Ramadhan, wameweza kuupatalaka msikiti, wameweza kuukimbia msikiti. Leo mtu anasikia hayya ala sala, njoo katika sala, hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu, lakini wallahi anaupita msikiti ni kama haujui. Ndio huu mfano ambao nautoa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia sahaba wake, la takun mithla fulanin, sahaba wangu usiwe mfano wa sahaba fulani. Kwa nini? Kana yaqumu llaila, alikuwa akisimama usiku kwa ajili ya ibada. Fataraka qiyama llaili, akaamua kuacha kusimama usiku kwa ajili ya ibada. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1152. Muslim kaipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo, kwa nambari 1159. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 7945.